Moyo siri, siri ya moyo siri.
Nisikilize wewe boya, sawa? Huo ndio ujumbe nataka umufikishie. Tena mwambie iwe mwanzo na mwisho kumzoea dada yangu. Fala wewe.
Hii ni siri kutoka moyoni, moyo wangu ndo unajua, huwezi jua kilicho moyoni mwangu, moyo wangu. Ah, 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 ah. Ah, ah. Mm.
देखो करीब से मिले हैं नसीब से, आएगा पल ये फिर कहाँ।
मैं तो तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी। जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी।
तू नज्म नज्म सा मेरे होठों पे ठहर जा, मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों में जागूं रे।
मोहब्बत लुटाऊंगा मैं छेड़ के मन का साज साज फिर गाऊंगा, फिर सबके दिल को आज।
I feel love when I look into your eyes. I believe.
Sister. Sikia basi, kuna mtu hapa hivi
Ananiita ananijua.
Ya, kufika na kukuita wewe na anakufahamu. Ni bora ukaenda kumsikiliza basi.
Unaweza kumwambia akaje hapa?
No, ndio maana ameniita mimi. Kwa twende basi, wewe anakuita. Wewe ana kitu cha muhimu anataka kuambia.
Aje hapa ongea maongezi yako nitamsikia.
Sikiliza sister. Yaani mtu hadi ameniagiza mimi. Ana jambo huenda ambalo hawezi hata akakwambia mbele za watu. Hivyo ndio maana amekuita pembeni.
आज अचानक तुमसे मिले हम, ये तो नहीं है बेवजह।
मैनू जोगी होना, मैनू जोगी होना, मैनू जोगी होना।
ओ मेरे दिल के लिफाफे में तेरा खत है जानिया।
कसम से, कसम से।
सोना सोना इतना भी कैसे तू सोना।
Moyoni, moyo wangu ndo unajua, huwezi jua kilicho moyoni mwangu, moyo wangu ndo unajua, utajitesa bure.
Wa Maxi. Oa.
Oi.
Yaani mimi natoka tu dakika zile hapo afu mshafunga mlango ndo nini sasa baba?
Ulipotoka tu shemeji yako kaingia.
Kwa hiyo
Kwa na jamaa yako nishamuelekeza ashaenda kutafuta sehemu nyingine ya kulala.
sasa ushamuelekeza nini jamaa? Mimi sina hela ya chumba, naenda kulala wapi jamaa? Sina hela ya loji.
Sikiza brother. Fanya ufanyalo upate sehemu nyingine ya kulala.
Kwani mshiriki unaamua kunikataa kabisa mimi kwa sababu ya mwanamke?
Sio kama nimekataa.
Alafu kumbuka sisi ndio tutakao kuzika jamaa, sisi ndio tutakuzika wewe.
Brother, sio hivyo. Unaweza kaondoka.
Shikaji wengine jao tu yani.
Mimi nimesikia nje kuna makelele.
Hao achana nao. Wako na wale marafiki zangu. Wako wamekuja kunitembelea. Alafu baby, unajua leo nimekumisi sana.
Pia nimekumisi.
Siri, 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 siri ya moyo. Hii ni siri kutoka moyoni, moyo wangu ndo unajua, huwezi jua kilicho moyoni mwangu, moyo wangu ndo unajua, utajitesa bure.
Oh, baby. Ni shida mbona unachungulia huko? Kwanza nitangulize samahani. Simu yangu ilizima jana na nilipata dharura kidogo. Mama alikuwa anaumwa kwa nimekawa nimetoka kwa mama nimelala kwa mama. Kwa naomba nisamehe kwa hilo.
Mama alikuwa anaumwa sivyo?
Unajua kuna wakati mimi nikicheki kidogo hapo najiuliza kwamba kwa sasa hivi atakuwa kwenye mazingira gani, na ukizingatia watoto wa kike wanakuwa haraka, yani chapu sana yani. Ndio maana muda mwingine mimi unaniona nakuwa yani nikiwaona wanawake tu nawachukulia hizi, kwa sababu unaweza ukajikuta unajaa mle mle yani.
Sema nini mwanangu? Mimi kimcheki udogo japo simjui ile, lakini da mwanangu mchungu unanishika yule. Mtoto mwanangu, yani angalia umri wako na umri wa huyu dogo, kama kipindi hicho bado mpo hivi, da wewe utakuwa mtu mzima sasa hivi.
Sema wewe yani hapo ndio inakuja kuwa ngumu sana kuja kumpata, kwa sababu ukizingatia ni ukimcheki alivyokuwa hivi na inaonekana kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anakuwa fast nini chapu. Alafu sasa mazingira yenyewe kama sasa hivi miaka 15 imepita jamaa wangu, nafikiri sasa hivi yukoje.
Sema nini? Damu siku zote haijawahi kupotea. Sawa, piga moyo konde mzee baba. Sawa, hii dunia ni ndogo sana. Tutamtafuta tutampata. Samahani sister. Samahani.
Ndiyo nguzo ya maisha kwenye dunia, nitavumilia, nitakutafuta, nitakupata.
Nasema mtoto mtu mzima, sasa nitakuelewaje? We mzima kweli au nyewe ndo matapeli? We umevuta bangi wewe.
Lakini dada, sikuwa na nia mbaya. Mimi naona umefika mbali sana. Unajua wewe ni mwanamke, alafu tambua kuwa unazungumza na mwanaume. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa lipi? Ha? Wewe mwanamke gani kwanza? Unajua mimi sikuelewe. Who are you by the way I country people do nyoko?
Wakati mimi nimempigia simu mama nikamuuliza habari zako, akasema hajakuona toka jana. Alafu leo unaniambia kwamba ulikuwa kwa mama, mama ni mgonjwa. Naomba utoke uende kule ulipokuwa jana. Sihitaji kukuona humu ndani. Nadhani umenielewa. Naomba utoke.
Lakini baby, naomba unisamehe.
Hivi unanielewa lakini? Toka, sitaki kukuona hapa. Sawa? Toka.
Naomba unisamehe lakini mimi nakwambia ukweli.
Nadhani wewe unielewi. Toka. Toka basi. Nasema toka. Mbavu, toka.
Wewe ni mshenzi kabisa. Mwanamke umekaa kama kitenge ueleweki. Hebu toka hapa bana.
Tafuta
Toa mishikaki hapa mshamba wewe. Toa mishikaki. Ah, toka bana za mwamwa wewe. Nyoko.
Sasa hapo amekosea nini jamaa unaweza kumtukana?
Ni mshenzi. Mimi kosa langu liko wapi? Unajua wanawake wengine wanajua kwamba labda tunataka tupate chochote kitu. Sio vitu vyangu mzee. Mimi vitu vyangu wanawake weusi, awe mfupi mrefu mweusi, awe na jicho mweusi. Vitu vimekaa kama fimbo mwanangu, stick ya kuchezea hii protaba.
Sema nini?